Mwanadada Rosa Ree, mambo vipi?
Safi.
Umependeza.
Asante sana, umependeza na wewe.
Shukrani. Nataka kufahamu ile staili ya kubinua mdomo ina jina lake au kitu gani kimekushawishi kuwa na ile sampo yako?
Ah. That, just that, just ah. Huwezi ukafanya ah bila kubinua mdomo. Utakuwa unadanganya.
Kwa upande wako unamzungumziaje Young Killer?
Msanii wa hip hop mkali sana. Mi nisingekuwa hapa kama simkubali. Kwa hiyo ana game ambayo ni is phenomenal na ni game yake mwenyewe. Hamna mtu mwingine ambaye anafanya game kama Young Killer. Kwa hiyo ana flavor yake ambayo is unique. So yeah, yuko poa sana.
Muonekano wako na mziki unaofanya sio vitu vya kawaida kwa mtoto wa kike. Nataka kufahamu familia na jamii nzima inayokuzunguka inapokea vipi hiki kitu?
Safi sana kwa sababu I'm still doing good. I mean, bado yani wananisupport na wananipenda na wananikubali katika vitu ambavyo navifanya na sio kwamba na fake chochote. Everything is just me. Kila kitu unachokiona, muonekano wangu, mziki wangu, navyoongea, navozungumza is Rosa Ree. Kwa hiyo siku zote ukiwa sio fake, you don't have to struggle. Kwa hiyo yani watu wanani accept kwa sababu I'm being myself.
Tumemwona Young Killer amesaini Wanene. Labda tunategemea kitu gani? Unaweza kupata lebo yoyote kwenye mwaka huu au miaka inayokuja, au utaendelea kubaki kuwa Rosa Ree kama Rosa Ree?
Sitoacha kuwa Rosa Ree, that's one. But ni kitu ambacho kinawezekana. Siwezi nikasema no, haiwezekani au sitaki. No, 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 no. Siwezi nikasema hivyo. Kwa hiyo katika masuala ya kibiashara ni vitu ambavyo vipo na vinawezekana anytime.
Young Killer, tumeshuhudia mzee ni usajili mpya ndani ya Wanene Entertainment. Kitu gani ambacho unahisi uongozi umeangalia mpaka kumsajili Young Killer?
Kwa sababu mkurugenzi mwenyewe ana maono yake, anaona mtu gani anaweza akamweka katika sehemu ambayo inaweza ikaleta manufaa. So no, nilianza mimi, amekuja Young Killer, wengine wanafuata.
Anataka kutambua mzee, umeachia album, mrejesho ukoje kwa upande wako mzee?
Mapokezi ni mazuri kwa sababu albamu ilitoka free, ilitoka zawadi kwa mashabiki na still wameipokea fresh na kila kitu. Unajua, sababu hata naenda kwenye show baadhi ya nyimbo zangu zote watu wanaimba, sio baadhi, nyimbo zote kwenye album wanaimba. So ni kitu kikubwa sana ambacho wanakuwa proud na watu wangu. Watu waendelee kumfeel ChinBeez. Kama unavyomjua ChinBeez ni mtu wa kuswitch, kidogo tumegusa dance, kidogo tumegusa nini, kidogo tumegusa nini. Hivyo yani, lakini kikubwa ni watu wasubirie vitu vingi.
Unamzungumziaje Young Killer mzee?
Ni msanii mkali, msanii mkubwa na Young Killer ametoboa kabla yangu, so huwezi ukafanya kitu, huwezi ukatengeneza hit kama sio msanii mkubwa. Unajua ukitengeneza hit ujue ni msanii mkubwa. Kwa hiyo Young Killer yeye alitangulia kabla yangu, lakini leo tumekutana tena katika same family. It's good. Yeah.
Bwana, mimi niseme shukrani kwa muda.
Bwana, thanks a lot.
Umenifanya niwe crazy mpaka na boa, nipe mapenzi kesho nitangaze ndoa, natunza siri zako japo zangu nazitoa.
Tumeona umenishika na mtu mzima Aslay, ni ngoma ambayo imefanya poa kinoma noma. Kitu gani kimeongezeka kwenye mziki wako kupitia ngoma hiyo?
Vitu vingi vimeongezeka, ndio maana unakuta tunapendeza, tunaishi maisha mengine yanaendelea, tunapata ujasiri wa kurekodi hata ngoma zingine. Ngoma na Sasa ilikuwa kubwa, imeenda sana sehemu kibao, mitaani, kila sehemu, umenisoma. So unakuta mashabiki ambao wanapokea kazi zetu vizuri, ndo sisi wenyewe binafsi ndo wanatupa ugari. So ndo mameneja wetu, mashabiki zetu. Tunapata show, ngoma ikipendwa vizuri. So sasa hivi afadhali, yani ngoma imenipa upenyo mkubwa mpaka nimebahatika kutoa ngoma nyingine mpya wiki iliyopita.
Kitu gani kimekushawishi mpaka ukaamua kwenda kutoboa pua na kuweka kipini?
Kutoboa pua ni kitu ambacho binafsi nilikuwa napenda. Umenisoma, ni fashion. Mimi mwenyewe nilijikadiria vipi kila siku niko hivi Ice Boy, watu washaniona mpaka wamechoka wao. Kwa nikaamua sasa hivi nibadilishe muonekano. Katika kubadilisha muonekano nimetoboa pua, nikapiga na panki langu kubwa nini, maisha yanaendelea. So ni muonekano wangu mpya pia.
Nataka kufahamu washikaji wanaokuzunguka walipokea vipi hiki kitu? Maana kimaadili ya kwetu najua sio kitu cha kawaida mnyamwezi kwenda kujilipua kufanya kitu kama hiko.
Mashabiki wengi wanapenda kwa sababu wanasema Ice Boy anafanana na Tupac. So hata nikitoboa pua kama hivi watu wanaona da, mwanangu umekamilisha kabisa round hii kama tumekupata hivi, umeona? So kuna watu ambao wanatukana. Unajua huwezi kupata watu wote ambao wako sahihi, wako sawa wote, hapana. Yaani kuna watu ambao watakuja wana ule utamaduni Utanzania kabisa, lazima watukane.
We gon' run this city.
Kafiga kananita, nasikia raha kukashika, usishoboke na mataita, wanatamani tu wanapita.
Kitu gani kinafanya una maintain mpaka leo ukaendelea kubaki kuwa Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi?
Nafikiri ni kujua tu mtu unachokifanya basi, na discipline, kwenda sawa, kujua nini unachotakiwa kukifanya, ukifanye katika misingi ambayo inatakiwa na kutokuvuka mipaka ya misingi ya kazi ambayo unaifanya. Nafikiri ni iko tu ya.
Ugomvi wa wasanii na media au media na wasanii kuwa na tatizo, unahisi tunasogeza gemu yetu au tunazidi kuirudisha gemu yetu nyuma?
No comment, man. No comment.
Tudumishe pendo, tusiwe kuku na kunguru, tutimize lengo.
Kitu kingine inasemekana brother Chege Chigunda sasa hivi unakuja na lebo yako tofauti kama tulivyozoea, tumeshuhudia lebo nyingine mbalimbali. Ili kwa upande wako nalo limekaaje?
Ni kweli mimi nipo under TMK Wanaume Family. Nafikiri sio kitu kibaya na mimi nikizalisha kitu. Nataka kujaribu kuzalisha kitu. Yeah.
Kwa tutegemee matunda yako kuyapata ndani ya mwaka huu.
Tarehe 20 mwezi huu. Next week. Yeah.
Sio mbaya, mimi nataka nichukue kabisa, nipe na kodi itakuwa wapi?
Na release tu ngoma, natambulisha UVM, natambulisha msanii wa UVM na natambulisha wimbo mpya ambao unatoka kutokana na UVM. Yeah.
Labda inawezekana ukawaachia watu maswali. UVM kirefu chake ni nini?
Ni Unique Voice Music. Yeah.
Ambayo inamilikiwa na brother Chege Chigunda.
Yes, of course.
Kutoka UVM tunaweza tukapata wasanii wangapi?
Kwa sasa tunamtambulisha mmoja, then tutaongea kinachoendelea. Yeah.
Mimi niseme shukrani kwa muda wako.
Shukran pia.
Haya, naomba.